Jambo mpenzi mtazamaji wa Elgon TV Kenya popote ulipo, natumai ubuheri wa afya na kwamba tu tuandamane na wenzako kubako kwa taarifa ambazo leo tumekuandalia kwenye chumba chetu cha habari. Mimi naitwa Edwin Kiprotich, kistaarabu mimi askari daktari, bila shaka utakuwa haujakosea. Karibu. Hali ya furaha, vifijo na nderemo ilisheheni katika kijiji cha Kamasielo, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, baada ya mtoto aliyepewa jina Mfalme Daudi aliyekuwa amepotea kwa takribani miezi 2 kupatikana. Kwa mujibu ya mama yake Joyce Nakhumicha, babake Joseph Sirengo, wanasema mwanao alipotea wakati mamake alipokuwa akifanyiwa upasuaji. Juhudi ya kumpata mtoto huyo ni kupitia utoaji chanjo iliyokuwa ikiendelea katika eneo hilo. Na kwingineko ni kwamba shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross limeanzisha zoezi ya kuelimisha wananchi katika kaunti ya Trans Nzoia kupokea mafunzo ya huduma ya kwanza kabla ya kuwapeleka waathiriwa hospitalini. Aidha, serikali ya kaunti na ile ya kitaifa imeomba kusaidia kufanikisha zoezi hili. Na kwenye daluka la spoti ni kwamba timu ya Leicester City hapo kesho watakuwa wanamenyana na Arsenal mida ya saa 8:30, Manchester City wakimenyana na Crystal Palace, Newcastle United na Chelsea, alafu mechi kubwa zaidi Manchester United wakiwa na Tottenham Hotspur mida ya saa 1:30 jioni. Mpenzi mtazamaji, hiyo ndio mwisho ya habari kwa sasa, lakini kumbuka unaweza pata taarifa hizi na nyingine nyingi pindi tu utakapotembelea wavuti yetu ya www.elgontvkenya.co.ke kwa mengi zaidi. Lakini nakuacha na msemo huu: usitegemee siku zote kupata jino lenye afya kwa mdomo uliooza. Kwaheri, mimi ni Edwin Kiprotich, askari daktari.